Mambo vipi na karibu tena kwenye The Popcorn Movies. Mimi naitwa Amani Kilaha, mshikaji wako ambaye nakuja kukuletea stories za kuhusiana na movie za Marvel. Kama ilivyo kawaida tunaelekea kuangalia Avengers Doomsday Disemba 18. Lakini kabla hatujaangalia Avengers Doomsday, mimi nataka leo nikupe historia ya DR. Doom, ni nani, ametokea wapi na nini dhamira yake katika movie za Marvel. Lakini pia kabla hatujafika huko mbali, nitakupa listi ambayo Disney wao wenyewe wameitoa na kusema kwamba kabla hujaenda kuiangalia Doomsday, kuna hizi movie 13 unatakiwa uziangalie ambao Disney wamezisema wao wenyewe. Lakini pia nataka nifanye breakdown ya trailer ambayo imetoka, ile special look ya Doomsday ambayo imetoka, wameitoa Marvel. Nitaielezea scene to scene ama shot to shot kupata picha kamili, tutarajie kitu gani kutoka kwenye movie ya Avengers Doomsday.
Answer me, Victor!
Kama bado hujasubscribe YouTube channel, huu ndio wakati wa kusubscribe kwa sababu inasema asilimia 95 wanaotazama video hizi hawajasubscribe. Hebu chukua nafasi yako hiyo ulionayo, bonyeza hiyo subscribe button na utakuwa umenipa mimi nguvu ya kuendelea kufanya hizi breakdown nyingine zaidi zinazokuja. Tukianza na historia ya Doom. Doom ni nani? Jina lake halisi anaitwa Victor Von Doom. Huyu ni mtoto ambaye alizaliwa na mama ambaye anaitwa Cynthia huko mji wa Latveria, ambayo wazazi wake ni wa Romania. Sasa yeye ni mwanasayansi ambaye alisoma sana na ana akili sana, na pia ni mtu ambaye alikuja kuvumbua kifaa kinachoweza kutravel by time, yani tunasema time traveling machine. Lakini Victor huyu huyu mama yake ni mchawi ama sorcerer, na baba yake alikuwa ni healer. Kwa Kiswahili tunaweza kusema ni mganga, lakini ni wale watu ambao wanatibu. Unapoenda na matatizo fulani wanakutibu kwa kutumia njia tofauti tofauti. So Doom ama Victor amesoma na ana akili sana na ni mwanasayansi na alisoma, alipata scholarship akaenda kusoma Marekani, na huko alikoenda kusoma Marekani alikutana na bwana Reed Richards ambaye ndio Mr. Fantastic. So kabla ya kwenda huko kwenye scholarship ya Marekani, huku Latveria yeye alikuwa akiishi na wazazi wake, lakini mama yake aliingia makubaliano na Mephisto, ambaye Mephisto ni mmoja kati ya wachawi wakubwa sana kwenye comics za Marvel, ambaye alimwambia kwamba you need to trade your soul with the power. Kwa hiyo akawa amebadilishana roho ya mama yake Victor pamoja na nguvu, lakini mwisho wa siku vile vitu vikamshinda, mama yake Victor akawa amekufa, lakini pia na babake Victor alikufa akiwa anamuokoa mama yake Victor. So wazazi wa Victor wote walishafariki. Lakini pia tufahamu kwamba Victor adui yake mkubwa ni Reed Richards. Kivipi? Reed Richards ni mwanasayansi pia na ana akili sana, ni mmoja kati ya characters wa Marvel ambao wana akili, akiwemo yeye, Bruce Banner pamoja na Tony Stark na wengine na Spider-Man na watu wote ambao ni wanasayansi wenye akili. Reed Richards pia ni mmoja wa watu ambao wana akili na wamesoma katika chuo kikuu cha Marekani. Sasa Doom, kitendo cha kupoteza baba na mama yake katika wakati mmoja kikamfanya akawa traumatized, akaanza kutengeneza mtambo ambao ulikuwa anataka ule mtambo uweze kutravel in time na kumuokoa mama yake, ama kwa namna nyingine mtambo ule uwe unaweza kuwasiliana na watu waliokufa, yani tunasema uwe unawasiliana na wafu. Kwa ule mtambo ulikuwa una involve nguvu za uchawi ambazo aliachiwa na mama yake, lakini pia sayansi ambayo ameisoma darasani. Sasa katika kutengeneza ule mtambo alitengeneza calculation ambazo zilikuwa zinaenda tofauti, kwa kizungu tunasema miscalculations, ambazo zile namba alizokuwa ameziweka pale zilikuwa zinapelekea kile chombo alichokitengeneza kiweze kulipuka. Na Reed Richards alimwambia wakati wanasoma chuo, hii ni historia kwenye comic, kwamba ndugu yangu, hicho kifaa unachokitengeneza na hizo hesabu ulizoziandika hapo kwenye ubao zinaonekana haziko sawa, kuna uwezekano hicho mtambo uka backfire. Lengo lake yeye alikuwa anataka kutengeneza mtambo ambao unaweza kuwasiliana na watu waliokufa, especially mama yake, ili aweze kumrudisha duniani. So Victor atafanya chochote anachokitaka yeye ili kuweza kumrudisha mama yake duniani, ama kama sio kumrudisha basi aweze kuwasiliana na mama yake ambaye tayari ameshakufa. So baada ya Reed kumwambia vile, akawa ametengeneza kile kifaa, na kile kifaa mwisho wa siku, kwa sababu zile namba kweli hazikuwa sawa, yani zile calculations alizofanya hazikuwa sawa, kile kifaa kilikuja kikalipuka, kikasababisha uso wake kuharibika. Baada ya uso kuharibika, akaja akatengeneza suti ambayo ilikuwa inaficha uso wake pamoja na suti ambayo ilikuwa ni ya chuma iliyokuwa inaweza kumlinda mwili wake. Na ile suti ilikuwa imechanganywa sayansi pamoja na uchawi ambao aliachiwa na mama yake. Hiyo ndio historia ya Victor Von Doom. Na baada ya hapo alikuja akaikonka ile Latveria. Baada ya kutoka Marekani akaenda Latveria, na kule Latveria akajitangaza kuwa yeye the Emperor God Doom, ambaye alikuja kuitawala Latveria kama dikteta. Kwa maana kwamba alienda kupindua ile uongozi uliopo, yeye ndo akaitawala ile Latveria na akawa anaishi kwenye lile hekalu la pale Latveria. So Latveria ni nchi ambayo ni fictional country ambayo iko Europe kwenye boda za Ujerumani pamoja na Italy, ipo huko.
So baada ya hapo sasa Victor Von Doom anakuwa na wivu na Reed Richards. Kwa nini? Kwa sababu Reed Richards ana akili na aliamini kwamba Reed Richards ndiyo adui yake. Probably kuna uwezekano ali jeopardize ile mission yake ama ile experiment yake ya kutengeneza ule mtambo ambao unaweza kutravel in time lakini pia kwenda kuwasiliana na wafu. Kwa hiyo anaamini kwamba Reed Richards aliuharibu ule mtambo makusudi na ndio maana ulimharibu Victor Von Doom. At the some point anaamini kwamba Reed Richards ni mtu ambaye amemzidi kiakili, kwa hiyo ana wivu kwamba kwa nini wewe unizidi kiakili, na pia anaya envy ama anayaonea wivu maisha ya Reed Richards, kwa sababu Reed Richards baada ya kumaliza chuo alikutana na mpenzi wake ambaye ni Sue Storm pamoja na kaka yake wa Sue Storm ambaye anaitwa John Storm. Hawa wakaja kutengeneza timu ambayo inaitwa Fantastic Four. Baada ya kuwa wameenda mwezini, kukatokea kitu fulani ambacho kitokea kule kikapelekea wao wakawa na nguvu. Baada ya kuwa na nguvu akawepo yule jamaa ambaye yupo kama mawe, The Thing, akaja Human Torch ambaye ndio John Storm, lakini akaja na Invisible Woman ambaye ndio Sue Storm, ambaye yeye alikuwa na uwezo wa kucontrol weather na vitu vingine pamoja na cosmic powers. So Latveria ni nchi nyingine ambayo iko Europe, lakini Doom ni mtu ambaye ametengeneza mtambo ambao ana travel across the multiverse, na lengo lake yeye ni kuja kuitawala dunia na kuiweka kwenye kiganja chake na kufanya vile anavyotaka yeye, kwa kuamini kwamba yeye ndiyo kiongozi bora wa dunia. Na adui yake mkubwa ni Reed Richards, kwa sababu hampendi Reed Richards na anaamini kwamba Reed Richards ana maisha mazuri kuliko yeye. Reed Richards ana familia, ana mtoto, ana mke. Wakati huo yeye amempoteza mama yake pamoja na baba yake. So kwenye movie za Marvel wameweza kumintroduce Dr. Doom katika aina tofauti tofauti, kwa sababu Marvel wanapoamua kutengeneza movie, kuna wakati huwa wanaachana na stories za kwenye comics, wanamchukua yule character wanamtengenezea story yake nyingine tofauti. Ukiangalia Fantastic Four ya zamani kabisa ile ambayo Chris Evans na wengine walikuwa ni mastar, Doom aliintroducewa katika namna tofauti, ambaye ni mwanasayansi aliyekuwa anataka kuitawala dunia na alikuwa anamtaka Quicksilver awe msaidizi wake. Wakati huo Quicksilver alikuwa ametumwa na Galactus. Hiyo ni Fantastic Four ya mwanzo. Baada ya kutoka Fantastic Four ya mwaka 2015 ambao Michael B. Jordan aliigiza kama Sterling ambaye alikuwa kama ni Human Torch, walituonyesha kwamba Victor Von Doom alikuwa ni mmoja kati ya wanasayansi ambao waliondoka naye kwenda mwezini na wakapatika kwenda kufanya ile experiment na wakapata yale matatizo, lakini wakati wanarudi bahati mbaya walimwacha Victor kule kwenye ile sayari. Kwa hiyo Victor akawa amekasirika kwamba kwa nini mmeniacha, akawa amedevelop kifaa ambacho kilikuwa kuna uwezo wa kucontrol cosmic powers. Hiyo ilikuwa ni introduction ya Victor kwenye movie tofauti tofauti, lakini kwenye comics story niliyokupa ya Victor ndio hiyo kwamba yeye ni mtu ambaye anaishi Latveria na ni kiongozi wa Latveria baada ya kuwa amesharudi kutoka chuo na kuikonka ile Latveria na kuwa kiongozi wa Latveria. So kuna connection gani kati ya Victor Von Doom pamoja na Tony Stark? Hili ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa sana kwamba imekuwaje Iron Man, I mean, imekuwaje Robert Downey Jr. anarudi kuigiza kama Victor Von Doom hali ya kuwa tunamfahamu kwamba yeye ni Iron Man. What is the connection? Hii ni theory, sio ukweli ama sio tamko rasmi kutoka kwa Marvel, lakini ni theory ambazo zimevumbuliwa na watu tofauti tofauti kulingana na tabia ya Marvel ambao wamekuwa wakiifanya katika movie zao. Kwa nini RDJ ama Robert Downey Jr. anakuja kuigiza kama Victor Von Doom badala ya Tony Stark? Katika multiverse, nilielezea mwanzo kwenye video zangu nini maana ya multiverse. Katika multiverse kuna watu ambao wanaitwa variants. Wale variants ni watu ambao wanafanana katika multiverse tofauti tofauti. Tuliona kwenye Doctor Strange Into the Badland. Tuliona kwenye Doctor Strange and the Multiverse of Madness kwamba kulikuwa kuna universe tofauti tofauti na kila universe ina timu yake na kila universe ilikuwa na Doctor Strange na kila universe ilipigana na Thanos. Na katika kila universe kuna namna walimshinda Thanos kwa njia tofauti tofauti, ambapo mpaka tuliona kwamba kuna universe ambayo Doctor Strange peke yake aliweza kummaliza Thanos. So kwa nini RDJ anarudi kuigiza kama Victor Von Doom? Inawezekana Marvel wanataka kumintroduce Victor Von Doom kwamba alikuwa ni variant wa Iron Man katika universe nyingine ambayo ndio hiyo universe yao ya kina Fantastic Four pamoja na Victor Von Doom mwenyewe. So kwa sababu Iron Man alizaliwa, akasoma, baada ya kusoma akaja kuwa mtaalamu wa nuclear, baada ya kuwa mtaalamu wa nuclear akaja kutengeneza armor suit ama suit ya chuma ambayo ikamfanya kuwa Iron Man. Tunakuja kuonyesha kwamba kumbe kuna variant mwingine wa Tony Stark ambaye yeye alikulia maisha tofauti, hakuamua kuwa Tony Stark tena, aliishi maisha dunia nyingine, akaishi maisha mengine, akasoma, akawa na akili, lakini katika kuwa na akili aliwapoteza wazazi wake na kutengeneza suti ya chuma kama kawaida, lakini akawa na mission tofauti, akachagua kuwa villain na sio kuwa hero. Hiyo inaweza kuwa ni possibility mojawapo kwa nini RDJ anarudi kuigiza kama Victor Von Doom na sio Tony Stark. Lakini pia inawezekana kwamba RDJ akaigiza kama Victor Von Doom kwa maana Marvel wakatufanya tuone kwamba Dr. Doom anafanania tu na Tony Stark. Si kwamba ni Tony Stark wala si variant wa Tony Stark, lakini ana mfanano na Tony Stark katika universe tofauti. Hii inaweza katokea kwa sababu walishafanya hivyo pia kwenye movie tofauti tofauti, walishatuletea so many Spider-Man katika movie tofauti tofauti. Hata Superman pia alishaigiza watu wengi tofauti tofauti. Batman pia washaigiza watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo pia inawezekana kumintroduce character mwingine akaigiza. Mfano Chris Evans aliigiza kama Human Torch kwenye Fantastic Four ya kwanza kabisa. Lakini Chris Evans huyu huyu akarudi kuigiza kama Captain America. So it is very possible. Sasa tukirudi kwenye theory zilizopo baada ya kutoka special look ya Avengers Doomsday. Tukianza na shoti ambayo ilikuwa inamuonyesha Victor Von Doom akiwa amekaa kwenye kiti chake ambacho kile kiti kinaonekana na kiti cha ufalme. So probably pale ni Latveria, na kuna hali fulani unaona kama kuna miale fulani ya kijani ikiwa inaonekana, ambayo ile miale inaonyesha kwamba Victor is very powerful, na kuna possibility kubwa kwamba ile miale si ya nguvu za kawaida za sayansi, ni nguvu za giza ambapo yeye mwenyewe pia ni moja kati ya vitu ambavyo anavitumia. Lakini kama umeangalia vizuri kwenye trailer utagundua kwamba Victor kwenye hii movie atakuwa na suti tofauti tofauti. Yani atakuwa na suti zaidi ya moja kwenye movie moja, kwa sababu tunaona kuna shoti ya kwanza kuna suti nyingine na shoti ya pili kuna suti nyingine. Lakini kitu kingine ambacho nimekigundua pia, kuna hii shoti ambayo inaonyesha Victor Von Doom anatoka kwenye kitu kama spaceship, anatua chini kwa kishindo kama star fulani hivi. Lakini ukiangalia hii shoti vizuri utaona kwamba wakati anaruka kulikuwa kuna nyundo ile ya Thor ikiwa inaenda pembeni na yeye anaenda upande wa pili. Kwa hiyo kuna possibility kubwa kwamba kule kuruka hakukuwa tu kuruka kwa kawaida, ni kwamba probably alikuwa anapigana na Thor upande wa pili, ndio maana akawa ametupa na ile nyundo kutoka nje. Lakini pia kwenye hii kuna maneno anayasema. Anasema kwamba all of you are living a stolen life. Kwa maana kwamba nyinyi wote mnaishi maisha ambayo mliyaiba, na maisha hayo mliyoyaiba inabidi yarudi. Hii sentensi ina maana gani? Kwa nini Victor Von Doom anasema hivi? Tukiangalia Avengers wali travel back in time kwa ajili ya kukusanya zile stones ili kuweza kuwarudisha watu ambao walipotea. Means kwamba walitemper the reality. Kwamba uhalisia ni kwamba watu walipotea, wao wakaenda kuiba zile stones wakawarudisha. So walitemper reality, maana yake wanaishi kwenye maisha ambayo waliyaiba. Lakini ukiangalia pia kwenye Fantastic Four, Sue Storm kuna namna alikufa, lakini kwa sababu ya nguvu za yule mtoto wa Reed Richards aliweza kumrudisha na akawa hai. Means kwamba wanaishi maisha ambayo waliyaiba, sio maisha yao pia. Na wao pia kuna namna walitemper with reality kwa sababu walitengeneza kifaa ambacho kina uwezo wa kuteleport from one universe to another universe. Lakini tukija upande wa pili, Spider-Man walicast the spell wakasababisha watu from another universe kuingia kwenye universe nyingine. Means kwamba watu wakaharibu reality, ile reality ambayo walikuwa wanatakiwa kumjua who is Peter Parker. Mwisho wa siku ile reality ikabadilishwa. Sasa hivi Spider-Man anaishi maisha ambayo hayakuwa ni ya kwake, yani maisha ambayo ameyaiba pia. Yale maisha sio ya kwake. Maisha yake halisi itakiwa kwamba yeye ajulikane na kila kitu kiwe wazi, maisha mengine yaendelee. Tukija upande wa pili, Captain America baada ya kurudisha ile nyundo na yale mawe, ali travel back in time akaenda kuishi na mke wake, akamuoa mpaka akazaa. Kwa mujibu wa teaser tumeziona ambazo za Doomsday na trailer, tunaona kwamba Captain America alirudi nyuma akaenda akaoa na akazaa mtoto. Means kwamba anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Thor kwenye Love and Thunder alitakiwa kumuua Gorr, lakini Gorr akatoa wish, akaomba wish moja kwamba kabla mimi sijafa naomba nibadilishane, ni trade soul, kwamba atoe nafsi yake ampe mwanae ambaye alikuwa anakaribia kufa, mwanae apone afufuke, halafu yeye afe. Thor akakubali na akaamua kumchukua yule mtoto kuishi naye ambaye ndio Love. Huyu mtoto hakutakiwa kuishi, alitakiwa kufa. So Thor anaishi maisha ambayo aliyaiba pia. So Doom anaona kwamba hiki ni kitu ambacho nyinyi mlikiiba. So yawezekana vile vitendo vyote, matukio yote ambayo yamekuwa connected katika huku tunakosema ni kuiba maisha ya watu ambao mnaishi maisha ambayo sio ya kwenu, kulipelekea the incursion, ambayo ile incursion ilisababisha Earth nani universe kucollide. Kuna possibility kubwa katika zile universe kucollide ilipelekea theory ya kwanza. Hii Marvel hawaja confirm. Naomba kuweka wazi kwamba hizi ni theory. Theory ya kwanza kwamba inaweza kuwa Marvel wata adapt story kwamba Doom hakupoteza wazazi wake na baba yake na mama yake, kwa sababu kwenye comics aliwapoteza kwa sababu mama alitrade soul na Mephisto. Kwa wale ambao hawamjui Mephisto, ukiangalia kwenye series ya Ironheart ambayo amecheza yule binti wa kwenye Wakanda Forever, ni series yake ya kipekee ya pekee yake, yani solo series, anaitwa Riri Williams, aliigiza kwenye ile Ironheart. Tunamuona mwishoni Mephisto akija kumuomba kwamba nataka nikupe uwezo ambao wewe mwenyewe utaupenda. Mephisto ni mtu ambaye anatoa nguvu kwa watu. Yaani yeye akija kwako anakuuliza unataka nini? Unataka kuwa nani? Bwana mimi nataka kuwa tajiri. Sawa, nakupa nguvu ambazo zitakufanya uwe tajiri, lakini you have to do this and this and this ili kuweza kumridhisha yeye. Yeye ni mchawi na ana koti fulani hivi ambalo alimridhisha adui kwenye Ironheart.
Kama kuna watu wameangalia, kama hujaangalia nenda kaiangalie, utaelewa who is Mephisto. So kwenye comics wazazi wa Doom walikufa kwa sababu mama yake alitrade soul na Mephisto. So Marvel wanaweza wakaiadapt hiyo story na kufanya kwamba Doom kampoteza mke na mtoto baada ya kuwa Captain America ametravel back in time, akatamper with timeline pamoja na universe. Doctor Strange alitravel from different universe na mwishoni kabisa aliambiwa kwamba umesababisha incursion, you need to solve it, ikapelekea universes zikacollide. Wakati huo huo Sue Storm, kifo cha Sue Storm na kufa na kurudishwa ilitamper the reality. So hivi vitu vyote huenda vilipelekea kwamba mke na mtoto wa Dr. Doom wakapotea. So Doom anataka kulipiza kisasi kwa sababu anaamini kwamba nyinyi wote ndo mmesababisha mimi familia yangu kupotea. Nyinyi wote mnaishi maisha ambayo mliyaiba, na haya maisha mlioyaiba yamesababisha mimi familia yangu kupotea, kwa sababu unapo tamper na reality kuna mambo mengi yatatokea, na hayo mambo, katika hayo mambo yanayotokea ni pamoja na watoto kuondoka. Or probably wakati wana snap ile finger, Thanos akiwa na snap yeye alikuwa ametarget kwamba half of the universe, I mean half of the population iondoke. Hakusema ni Earth, alisema half of the population kwenye universe. So yaweza kuwa kwamba ile snap ilipelekea population, katika ile population kupungua ilikuwemo ni pamoja na watoto wa Victor Von Doom ama familia ya Victor Von Doom. So Avengers waliweza kusnap wakawarudisha watu wote waliopotea. Kuna possibility kubwa pia watoto wa Victor Von Doom hawakurudi. Au kuna possibility kubwa kitendo cha Captain America kurudi kutoka back in time akaenda akabadilisha reality akaishi na mke wake na akamua. Kumbuka Captain America hakuwa anatakiwa kuzeeka, lakini kule aliishi mpaka akazeeka. Kwa hiyo inawezekana ile imeenda kutamper timeline ikapoteza familia ya Victor Von Doom. Ndio maana sasa anarudi kulipiza kisasi. Ukisikiliza dialogue ya Mr. Fantastic anamuuliza Victor kwamba did you do this? Tell me, did you do this? Na ukimuona Victor ni mtu ambaye ni hatari, lakini kwenye hii shot ukiangalia ni kwamba Mr. Fantastic anaongea na Doom akiwa amemshika, yani kama amemkwida. Yani ni kama vile ni mtu ambaye anamudu. So inatuonyesha ni kwa namna gani Victor pamoja na Reed Richards walivyo karibu. Lakini kuna sauti ya Sue Storm inasema kwamba Victor alikuwa ni mtu mzuri sana. Alikuwa na akili sana, ni brilliant na alikuwa ni mwanasayansi mzuri. Tulikuwa tunajua kwamba amepotea. Yaani tulikuwa tunajua kwamba ameumia, lakini hatukuwahi kujua kama amepotea kiasi hiki. So means kwamba Fantastic Four wanamjua who is Victor Von Doom. Kwa nilivyoeleza mwanzo, Victor Von Doom na Fantastic Four wanafahamiana kwa sababu walishakutana mara kwa mara na Reed Richards amesoma na Victor Von Doom chuo kimoja. So they used to be friends na mwisho wa siku wamekuja kuwa maadui. Fantastic Four wanajua. So kuna possibility kubwa kwamba Fantastic Four ndio watakaokuja kuwatambulisha who is Victor Von Doom, na Reed Richards tumeona akimconfront na kumwambia kwamba wewe ndio umefanya hivi. So hatujui kwa nini anamuuliza did you do this? Did you do this vipi? Kwamba did you do this wewe ndio umesababisha hizi earth, I mean hizi universe kucollide? Did you do this kwamba wewe ndio umesababisha sisi kwa sisi kupigana, au kuna watu wamekufa kwenye ile story? Ndio maana tunaona kuna shots za John Storm akiwa anamkumbatia mtoto wa Sue Storm pamoja na Reed Richards, lakini tumeona shot ya Scott Lang ambaye ndio Ant-Man amkumbatia mwanae, tumeona shots ya Captain America akiwa yuko na mtoto. So hizi ni connections zinazotuonyesha kwamba kwenye hii movie kuna vitu vitaku, yani kuna watu walipoteza familia na kuna watu watapoteza familia. Nilisema kwenye breakdown ya trailer ya kwanza. Hivi ni vitu ambavyo vipo kwenye hii movie ya Doomsday ambayo inatoka Disemba 18. Mwanzoni kabisa nilisema kwamba kuna list ambayo Disney wao wenyewe wameitoa ambao wamesema ni watch list, uiangalie kabla ya kuangalia movie ya Doomsday. Na list hii itakusaidia wewe kuweza kuzielewa ama kuielewa hii movie ya Doomsday. List hii inaanza hivi. Movie ya kwanza kabisa ni X-Men. Kwa nini unatakiwa ukaiangalia X-Men? Unatakiwa uangalie X-Men ya mwaka 2000 ili uweze kuelewa historia ya X-Men wametoka wapi. Hawa X-Men ni watu waliozaliwa na genes ambazo zinaitwa X. Yaani kama sisi ambazo tunazaliwa na ile XY, X, X, X na XY. Kuna genes ambazo wao wanaziita X ndio zinapelekea wao wanakuwa na nguvu tofauti na binadamu wa kawaida ambao ni mutants, wana mutate as days goes on, wanakuwa wana transform mdogo mdogo. Lakini watu hawa baadaye walikuja kuchukuliwa na Professor X na kuwafanya kama experiment kwa ajili ya mambo yao ya kisayansi, na walikuwa na shule yao kabisa ya Professor X ambayo ilikuwa inachukua wale mutants na kuweka sehemu moja. Lakini movie inayofuata ni X-Men 2 ambayo ni ya mwaka 2003. Huu ni mwendelezo wa X-Men ya kwanza. Utaweza kujua X-Men kina nani. Lakini kumbuka pia hawa X-Men kuna movie walitoa inaitwa Days of the Future Past ambao wao waliweza kutravel back in time. Logan alitravel back in time akamkuta Professor X akiwa bado ni kijana. So akatamper timeline. Lakini pia tusisahau kwamba Deadpool and the Wolverine itakuwepo kwenye listi. Lakini movie inayofuata ni Captain America The First Avenger ambayo ilitoka mwaka 2011. Kwa nini unataka kuiangalia hii movie? Unataka kuiangalia hii movie kwa sababu Captain America, tunaonyeshwa historia ya Captain America alifreeze kwenye barafu Miaka 70. Alivyokuja kurudi akakuta mkewe, yani mpenzi wake ambaye aliahidiana kucheza naye the first dance kabla hajaenda vitani, alimwambia kwamba unaenda vitani, ukirudi utakuja tucheze the first dance. Lakini alivyoenda kule akaganda miaka 70, anarudi anakuta mkewe kazeeka na akashindwa kumuoa. Kwa mwisho wa siku mpaka yule mzee anakufa, Captain America hakufanikiwa kabisa kumuoa yule dada. So ali travel back in time akachange reality kwenye Endgame, akampata yule dada na akamuoa na akazaa mtoto. That's why you need to watch Captain America the First Avenger. Lakini movie inayofuata nyingine ni The Avengers. Hapo utaelewa kina Avengers ni kina nani na utaelewa kuhusiana na issue za Tesseract pamoja na ile scepter, which bring us to why Tesseract, kwa sababu Tesseract pia ndio ilisababisha Loki akatoroka. Lakini movie nyingine inayofuata ni Avengers Infinite War. Humo tunajua Thanos pamoja na vitu vyote vya mambo ya mawe pamoja na Endgame. Hapo ndo utaelewa kwa nini Captain America alitravel back in time na kwenda kuishi yale maisha. Lakini list nyingine inayofuata ni Loki ambayo ni season 1 na season 2. Nilielezea kwenye video iliyopita, link nimekuwekea hapo juu. Alafu kuna Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings. Hii ukiangalia utaielewa, lakini mwishoni kabisa tulionyesha kwamba zile rings za Shang-Chi zinatuma ujumbe kwenda sehemu. So ule ujumbe ndio utatuonyesha kwamba ule ujumbe unaenda wapi na zile rings hatujui pia zilitokea wapi mpaka kufikia kwenye mikono ya babake Shang-Chi. So kaiangalie ili uweze kuelewa kwamba kuna rings ambazo zitakuja kuconnect na Doomsday. Lakini movie nyingine inayofuata ni Spider-Man No Way Home. Hapa ndo kuna hizo kucast spell ambayo aliifanya Doctor Strange na mwisho wa siku ikaweza kutemper the reality. Baada ya No Way Home kuna Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Nimeielezea vizuri sana, kaiangalie ili uweze kuelewa Doctor Strange aliwezaje kutravel in time. Kumbuka pia humu tulimuona Wanda alitengeneza familia ambayo ni fake. Yani alikuwa yuko tayari kutravel across the multiverse kumtafuta Wanda mwenzie ambaye ni variant mwingine wa Wanda na kuweza kumnyang'anya familia ili aweze kuishi naye, kwa sababu kuna familia aliitengeneza yeye kwenye ile series ya WandaVision ambayo anaamini ile familia ipo na ina exist na ndo anaitaka, na ndo sababu ya yeye kuwa adui kwenye Multiverse of Madness. Kama hujaiangalia nenda kaiangalie pia utaelewa. Lakini movie inayofuata ni Black Panther Wakanda Forever. Hapa tutakuwa introduced na Black Panther pamoja na Namor ambaye ni wa Talokans. Hawa ni watu ambao wanamiliki vibranium ambao ni madini ambao ni very powerful hapa Earth. Kwa hiyo kuna possibility kubwa pia Doctor Strange akawa, sorry, kuna possibility kubwa pia Victor Von Doom akawa, ama tunamuita Dr. Doom akawa target kwa sababu na wao wanamiliki kitu ambacho kiko very powerful kwenye hii dunia. Lakini movie nyingine inayofuata ni Deadpool and the Wolverine ambayo ni ya mwaka 2024. Hii pia tulionyeshwa issue za time travel kwa sababu Deadpool alitravel across the multiverse kumtafuta Logan ambaye sio Logan yule tunamjua, kwa sababu Logan tunamjua sisi alishakufa, na kuna baadhi ya vitu alivichange, yani kwa maana kwamba alichange reality, na pia alifanya vile baada ya kuwa amewasiliana na TVA kumwambia kwamba he need to be the Avengers. Movie nyingine inayofuata ni Captain America Brave New World. Hapa tutakuwa introduced na Sam Wilson as a Captain America, lakini pia tutagundua kwamba dunia sasa hivi ipo kwenye vita ya kupambania madini ya Adamantium ambayo yale madini ndo yalitumika ku, is it adamantium? Whatever hivyo neno nimesahau kidogo, lakini haya madini ndio yalitumika pia kutengeneza ile vyuma vya Logan. So dunia sasa hivi inapigana, Marekani wana protect yale madini ili yasipatwe na nchi nyingine. So kuna madini hayo na kuna vibranium yanapiganiwa. Doom pia anaweza kawa ni moja ya target ambayo ataifuata. Lakini pia tukitoka hapo kuna Thunderbolts ambapo hapa tunakuja kuintroduce na mambo ya Void pamoja na New Avengers, na ya mwisho kabisa ni Fantastic Four The First Step. Hii movie ukiangalia utajua Fantastic Four walitokea wapi na ilikuwaje wakahama kutoka sayari yao ama dunia yao kuja kwenye universe ya 616. Mimi naitwa Amani Kilaha. Kwa uwezo wangu na kwa uelewa wangu nimejitahidi kuelezea historia ya Victor Von Doom, lakini pia ku break down trailer hatua kwa hatua ili wewe uweze kuelewa na ujiandae kwa ajili ya kuweza kuiangalia movie ya Doomsday. See you next episode. Bye bye.